Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa zidi kutegea taarifa za KBC Channel 1. Kwa hivi sasa mtazamaji, tunazamia sehemu yetu ya pili ambapo ni kitengo cha Tamrini, ambapo tutakuwa tunazungumzia masuala ya usalama hapa nchini. Tunaye mtaalamu wa masuala ya usalama nchini Kenya, anafahamika kama George Musamali. Atakuwa anatusaidia zaidi kudadavua swala ya masuala ya usalama hapa nchini na taifa la Kenya linafanya vipi kuhusiana na masuala ya usalama. Usisite kusema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii at KBC Channel 1 na at Gladys Mungai ndizo kurasa zetu. Alafu yako George ni G Musamali, sio? Natumai nimeipata ilivyo sawa. Basi karibu sana kwenye studio za KBC George, na asante sana kwa kuitikia mwaliko kutusaidia kudadavua swala hili kwa kina.
Nashukuru kwa kualikwa pia.
Naam, tuanze na matukio ya hivi majuzi ambapo tulishuhudia Inspector General wa polisi akiwataka maafisa wote wa polisi waliokuwa wapo likizoni kurejea kazini. Swala hili linajitokeza wakati ambapo mataifa mawili matatu kumekuwa tu na tahadhari kwamba huenda kukawa na mashambulizi, na kisha baadaye baadaye wiki juma moja juma mbili tukashuhudia taifa la Uganda likipigwa bomu moja ama mbili hapa. Sasa kuna lile swala la kujitokeza utayari wa Kenya katika kukabiliana na masuala pengine ya ugaidi. Hatua hiyo uliichukulia vipi?
Nafikiri Inspector Jenerali kuchukua hatua hiyo ni hatua mwafaka, manake hali ilivyo hivi sasa ni kwamba tuko katika hali ya tahadhari. Kumbuka mataifa ya Uingereza na hali kadhalika Marekani zilitoa onyo ya kwamba kuna uwezekano kwa kutokea mashambulizi ya kigaidi katika mataifa ya Afrika Mashariki. Manake tahadhari hiyo ilishika Tanzania, ikashika Uganda na pia ikashika Kenya. Na juma lililopita tuliona kwamba washambulizi wa kujitolea muhanga waliweza kutekeleza shambulizi katikati la jiji la Kampala kule Uganda. Na kwa hivyo wakati wote kunakuwa na tahadhari kama hii, ni lazima huduma ya polisi ambayo kikatiba ndiyo inatakikana ihakikishe usalama wa mwananchi wa kawaida, lazima ichukue hatua kadhaa kuhakikisha kwamba nchi hii salama na Kenya pia wako salama. Na kulingana na idadi ya maafisa wa polisi ambao tunao sisi, tunaona ni wachache mno kuweza kuhakikisha kwamba kuna usalama kila mahali, na ndiposa Inspector General amechukua hatua hiyo na kuita maafisa wa polisi ambao wako likizoni ili warejelee, tuweze kuona nambari pia, tuongeze idadi ya polisi ambao watakuwa wanashika doria. Na kufuatia hilo pia, kumbuka kwamba hivi sasa kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea ndani ya mipaka yetu. Joto la kisiasa limepanda, wanasiasa wanazunguka hapa na pale wakiwa wanafanya mikutano ya hadhara, na kumbuka hii mikutano ya hadhara ni hatari, inaweza kuwa kwamba wale wanamgambo wanaiona ile idadi kubwa ya watu ambapo walipo, na basi wanaweza tekeleza shambulizi hilo katika maeneo hayo. Kwa hivyo nafikiri Inspector Generali amechukua hatua mwafaka na ni lazima tuunge mkono hatua hiyo.
Naam, asante sana. Lakini wewe ni mojawapo ya wataalamu wa masuala ya usalama hapa nchini, na swala la Uganda linapojitokeza, kuna nyumbani kuna swala ambalo limejitokeza kwamba kuna wahalifu ambao walitoroka kwenye gereza la Kamiti, na hao walio wahalifu wanahusishwa na maswala ya ufisadi, pengine ya ugaidi kunradhi. Pengine kwa mtazamo wako unachukulia hatua hiyo vipi? Kulikuwa pengine na utepetevu katika idara ya usimamizi wa maswala ya usalama kwenye gereza la Kamiti?
Kwa kweli nimeliangazia hilo swala kwa kipindi kirefu na tumezungumzia Uganda. Tatizo la Uganda, kile kikundi cha ADF ni kikundi cha kigaidi ndani ya Uganda, na wao vita vyao ambao wanapigana na serikali ya Uganda ni vita vya kisiasa. Hapa Kenya tatizo ambalo tunalo, hatuna kikundi ambacho kinapiga vita hapa ndani vya kigaidi, bali ni vijana kutoka nchi jirani ya Somalia ama kikundi ambacho kiko Somalia ambacho tunaita Al-Shabaab, ambacho kinavuka mpaka na kuja kutekeleza mashambulizi ndani ya Kenya, na kwamba wao wameweza kufaulu, manake wale wafungwa wakiwa pale gerezani hawana uwezo wa kupanga tukio la wao kuweza kuhepa kutoka korokoroni. Hili ni jambo ambalo limepangwa, na jambo ambalo linanipea wasiwasi Gladys ni kwamba je, kuna uwezekano ya kwamba tumepenywa na hiki kikundi cha Al-Shabaab? Kuna uwezekano ya kwamba ndani ya mipaka yetu kuna wale watu ambao tunaita sympathizers ambao wameshirikiana na hawa wanamgambo wa Al-Shabaab ili kuwezesha hilo tukio. Manake hawa Al-Shabaab wanaweza kuwa wako na mitandao yao ndani ya Kenya, wanaweza kuwa wako na wandani wao serikalini, wao wandani wao katika huduma kadha wa kadha ndani ya mipaka ya Kenya, ambapo ilikuwa ni rahisi wao kuweza kupanga lilo tukio, kwamba mtu atoke nje aje apange tukio ndani ya gereza lile.
No.
Gereza la Kamiti nalifahamu mimi, manake lina ua mara mbili, kuna ua la ndani na ua la nje, na mfungwa yote kabla hajatoka huwa amekaguliwa kikamilifu, na pia kuna washikadoria ambao wako katika zile tunaita watch towers. Hali kadhalika katika hiyo ambayo tunaita block D ambayo hawa walikwepa, maafisa hulala ndani na ule mlango una vifungu viwili na kila afisa ako na kifungu tofauti. Kwa hivyo inaonyesha wazi ya kwamba hili ni jambo ambalo lilipangwa kwa ustadi mkubwa, na kuna washiriki wa hawa wafungwa pale ndani ya gereza na hali kadhalika hapa nje, na ndipo walipofika hapa nje walipokelewa na kuweza kufikishwa kule Kitui, na pale Kitui ambapo walipatikana ni kilomita zaidi karibu kilomita 100 kufika mpaka wa Somali. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo tunafaa tuziangazie pakubwa, maanake hatuwezi sema ni utepetevu. Gereza la Kamiti lina wafungwa aina mbalimbali. Kuna wafungwa ambao wamehukumiwa kunyongwa wako pale. Kuna wafungwa ambao wamehukumiwa kufungwa miaka maisha wako pale, na hawa pia wafungwa wanaweza kuwa na ile ari ama nia ya kuwepa. Mbona ikuwa ni kwamba wale hawakuwepa bali ni hawa watatu?
Na pale ambapo unasema wao watatu wanaohusishwa na masuala ya ugaidi, wao ndio waliopotea na sio mfungwa mwingine yeyote.
Yoyote.
Pengine kuna masuala ya ukosefu ya uraia mwema katika wale wanaosimamia gereza hilo, ama pengine swala la ufisadi huenda pengine lilichangia katika kuhongwa kwa baadhi ya maafisa na kusababisha kutorosha ama kusaidiwa kutoroka kwa waliokuwa wamefungwa pale.
Kwa kweli tukiangazia hili tukio la pale Kamiti, mambo ni mawili. Nimesema ya kwamba moja, tunaweza kuwa tumepenywa na hawa wanamgambo wa Al-Shabaab na kwamba wako na mitandao yao kule gerezani na hali kadhalika wana mitandao yao huku nje. Hilo ndio jambo tisho kubwa. Na jambo la pili, ufisadi. Na huu ni ugonjwa wa saratani ambao uko katika nyanja zote katika taifa la Kenya, na ndio maanake tunasema ya kwamba tusipotibu ugonjwa huu basi tutakuwa hatarini kabisa. Manake tusiangazie hawa watatu peke yake. Manake hapo awali kulikuwa kuna yule gaidi mwingine ambaye alikuwa anaitwa Fazul. Fazul alikamatwa mara mbili na akatoroka korokoroni mwa polisi mara mbili, kisha akaenda kuuawa na Marekani kule Somalia. Inaonyesha wazi ya kwamba kuna jambo ambalo linaendelea katika idara zetu za kiusalama ambalo ni hatari kwa usalama wa taifa, na kubwa la msingi pale ni kukosa uzalendo. Manake suala la ufisadi ndilo limechangia pakubwa mianya mingi ya kiusalama ambayo tumeshuhudia katika taifa la Kenya, na niko na hakika kwamba uchunguzi wa kina ukifanywa utaonyesha wazi ya kwamba kulikuwako na ufisadi fulani ambao uliendelea katika gereza la Kamiti, ndiposa hawa watatu wakaweza kupenya na kuondoka katika gereza hilo, na hili ni tisho kubwa sana kwa usalama wa taifa hili. Kwa hivyo tuangalie haya mawili, kupenywa na wanamgambo na hali kadhalika hili tatizo la ufisadi. Manake ripoti ambazo zimetolewa ni kwamba hata mipakani mwetu kuna mianya mingi tu ambayo inatumika na hawa wanamgambo kuvuka mpaka na kuingia ndani ya Kenya, na kuna maafisa ambao wameshika doria, wameweka vizuizi barabarani, na ripoti zile zinasema kwamba wao hupokea rushwa kutoka kwa hawa wanamgambo, hawa washukiwa, na ndiposa wanaweza pitisha silaha mpaka ziingie ndani ya mipaka ya Kenya na miji zetu kama vile Nairobi, Mombasa, ambapo kuna tisho kubwa la mashambulizi ya kigaidi. Kwa hivyo ufisadi lazima tukabiliane nao.
George, pale ambapo unazungumzia masuala ya kukabiliana na ufisadi na kuzungumzia pengine huenda kuna tishio la kwamba pengine wanamgambo wa nchi za kigeni wamepata pengine mitambo yao pale kwenye hapa nchini na pengine wanafanya kazi kwa karibu na baadhi ya maafisa hapa nchini, na vile vile swala la maaskari wa mipaka, wale ambao wanalinda mipaka ya Kenya karibia Sudan, karibia taifa la Uganda, Tanzania na hali kadhalika. Swala la hongo jinsi unavyolizungumzia, pengine kuna jinsi ambavyo ni swala ambalo limezungumziwa muda baada ya mwingine, swala la maafisa wa polisi kuchukua rushwa ili pengine kucompromise wanavyosema security situation ya nchi.
Ndio.
Pengine masuala kama hayo yanaweza kutatuliwa vipi?
Nafikiri hili ni suala ambalo ni la kisiasa. Maanake tukikosa ile ambaye hatuna sasa political goodwill ya kubadilisha mambo katika taifa la Kenya, tusizungumzie vitengo vya usalama peke yake.
Naam.
Ufisadi umepenya katika nyanja zote ndani ya taifa la Kenya. Hapo awali tulikuwa nafikiria kampuni za kibinafsi haziwezi kamatika na huu ugonjwa, lakini hivi sasa hili ni jambo ambalo limetamba katika taifa Kenya.
Kila nyanja, na inakuwa ni hatari kwa usalama. Na ikiwa viongozi wetu hawatajitolea muhanga kukabiliana na hili tatizo la ufisadi, manake kila serikali, nakumbuka tulipomchagua Mwai Kibaki, mwito wake ulikuwa ni kwamba ninakuja kukabiliana na ufisadi, na Wakenya walimuunga mkono. Na mwaka wa 2002 niliona pia Wakenya walikuwa wanajitokeza kuwakamata wafisadi na kuwafikisha katika vituo vya polisi, lakini yote yalitokomea gizani. Ikawa kwamba serikali ile ilitoka, ikaja serikali ambayo tunayo hivi sasa, pia walitoa wito na kusema kwamba watakabiliana na ufisadi, na mpaka hivi sasa lugha ambayo umesema tunaongea ni hiyo hiyo tu, kukabiliana na ufisadi. Na wakati ufisadi unapenya mpaka unaingia katika huduma za usalama, basi taifa liko hatarini. Manake mara kwa mara unaona visa vya uhalifu vikitokea, inakuwa ni kwamba maafisa wa usalama wamehusika. Silaha zikiingia kiharamu ndani ya taifa la Kenya, maafisa wa usalama wamehusika. Mipaka yetu haiko salama. Manake tatizo kubwa ni huu ugonjwa ambao tunasema ni ufisadi, na kwamba hawa wanamgambo wanaweza ingia katika taifa la Kenya, waweke mitandao yao na waweze kwamba wanaweza tushambulie kwa wakati wowote. Basi inakuonyesha kwamba hatuna uhakika kwamba kesho tutakuwako. Nakumbuka lile gari ambalo lilipitishwa kutoka Mandera likiwa na silaha, likiwa limewekwa mabomu, likaja likapatikana kule Mombasa. Je, lilipita wapi? Maanake ile si ndege kwamba ilipita na ikaenda uwanja wa ndege, ilipita barabara zetu na hizi barabara zina doria. Kwa hivyo ni lazima tuangazie pale, Gladys, tusipokabiliana na hilo na tuwe wazalendo. Ukosefu wa uzalendo ndio ugonjwa mwingine ambao tunao. Manake si kawaida kwa mataifa kama vile Marekani kwamba wana tatizo la ugaidi, wao warai tu wananchi wao, tafadhali toa habari. Lakini hapa kwetu mtu akipotea kama vile watatu walipotea, tunaambiwa tumeweka kitita cha shilingi milioni 60, mtoe habari kwa vyombo vya habari.
Tutakuwa tunaangazia swala hilo George baada ya muda usiokuwa mrefu, ila tuangazie swala matukio kama hayo yanapojitokeza, unashuhudia kwamba huwa kuna haraka haraka katika kupigwa kalamu kwa afisa anayesimamia kitengo fulani, ama pengine anaachishwa kazi kwa muda fulani na mtu mwingine anateuliwa kuchukua ile nyadhifa wakati ambapo pengine uchunguzi unapoendelea. Kwa mtazamo wako hasa kuhusiana na yaliyotendeka kwenye gereza la Kamiti, swala hilo litasaidia katika kulainisha utendakazi na pengine kuimarisha usalama katika eneo hilo, na hali ya kuteua, kupiga kalamu kwa haraka na kupatia mtu mwingine nyadhifa kama hiyo, unaona pengine huenda ikasaidia katika kuimarisha utoaji wa huduma pengine za usalama?
Kwa kweli hatua ambayo rais alichukua mimi naiunga mkono. Manake kwa kipindi kirefu sana katika huduma za serikali ndani ya taifa la Kenya uwajibikaji haupo.
Naam.
Na hatua ya kwanza ambaye yule commissioner angechukua baada ya hili tukio ni yeye kujiuzulu. Angeongojea apigwe kalamu, manake inaonyesha wazi ya kwamba katika ile command yake kulikuwa kuna mwanya ambao uliruhusu hawa wahalifu kuweza kutoweka kutoka katika gereza la Kamiti, na kwamba yeye hakuwa tayari kutoka, basi ilibidi rais achukue hatua ya kumuondoa. Na hii ni kutuma habari kali, ni kutoa onyo kali kwa viongozi serikalini ya kwamba wakati umewadia hivi sasa ambapo kila mtu ni lazima achukue ile tunaita personal responsibility. Ni lazima uwajibike kwa serikali na lazima uwajibike kwa umma. Na nafikiri hilo onyo ambayo imetolewa hivi sasa italeta mabadiliko katika jinsi wale makomanda wa vitengo vya usalama wanavyotekeleza wajibu wao. Maanake tungemwachilia yule pale, basi ingekuwa tu ni business as usual, maisha yangeendelea, bora afya. Lakini hali hawa ni wafungwa hatari ambao wametoweka mikononi mwa magereza yetu kwa njia ambayo ni ya kutatanisha. Na nafikiri wale wengine ambao wamesalia katika huduma, basi itabidi sasa wachukulie kazi yao kwa makini zaidi. Manake hapo awali kulikuwa kuna huo utepetevu, mtu hajali, jambo linatokea, tunaambiwa kwamba hatua zitachukuliwa, uchunguzi unafanywa, ila hali wale ambao wamewezesha hili tukio kutokea wangali serikalini. Hiyo ni jambo ambalo kidogo limeleta matatizo makubwa. Hivi sasa tuzungumzie matatizo ambayo tunayo shuleni. Vyuo vinachomwa, lakini bado kuna watu ambao kule katika Wizara ya Elimu wako ofisini. Manake hawachukui ile tunaita personal responsibility, na hii ndio tatizo ambalo tunalo katika taifa hili. Watu hawataki kuwajibika.
Naam, George, Tusonge mbele kidogo na tuangazie hilo swala la idara ya DCI kutoa shilingi milioni 60 kwa Mkenya yeyote atakayetoa taarifa na kusababisha kukamatwa kwa watu wale watatu, wale washukiwa ama wafungwa wa masuala ya ugaidi. Linajitokeza lile swala la kwamba usalama wa taifa ni nambari moja kabla ya mengine. Lakini kando na hivyo, kwa nini Wakenya sharti tushurutishwe kwa kupatiwa pengine kitu kidogo ama hela fulani ndiposa pengine tukatoa? Kwa nini hatuna ule uzalendo wa kutoa taarifa pasi na kushawishiwa kwa maafisa wa polisi pale ambapo tunasema uraia mwema, taifa langu kwanza, pale ambapo nikikuona George kwamba wewe uhatari kwa jamii na arifu tu maafisa wa polisi? Kwa nini Wakenya hawajitokezi na kutoa hizi taarifa kwa maafisa wa polisi mara moja?
Kwa kweli huo ndio mwanya ambao tuko nao katika usalama wa taifa letu. Kutoshirikiana kwa wananchi na vyombo vya dola, kutoshirikiana kwa wananchi na maafisa wa usalama. Na hili ni jambo ambalo tumelizungumzia, hatua zimejaribu kuchukuliwa kuhakikisha kwamba tunaliziba hilo pengo. Manake ukiangazia taifa kama vile Uganda, Uganda imeweza kukabiliana na hivi vikundi vya kigaidi kwa njia mwafaka zaidi kuliko Kenya. Manake Waganda wako tayari kutoa habari kwa vitengo vyao vya usalama, tofauti na Kenya. Kenya ni kwamba lazima uambiwe tumetoa shilingi milioni 60, ukiwaona hawa toa habari kwa polisi, kinyume na mataifa mengine ambapo mataifa mengine ni uzalendo ndio wa msukumo mkubwa kwa mwananchi kuweza kutoa habari kwa vitengo vya usalama. Lakini tusiwalaumu wananchi sana, tuangazie pia vitengo vyetu vya usalama. Maanake hali iliyoko hivi sasa ni kwamba kuna uhasama fulani baina ya mwananchi na maafisa wa polisi, kwamba mwananchi akimwangalia afisa wa polisi anaona huyu yuko hapa kuninyanyasa mimi. Afisa wa polisi akimwangalia mwananchi wa kawaida anaona huyu ni adui. Tumejaribu mwaka 2010 tukasema tubadilishe sura ya polisi, tubadilishe hata jina, tuitoe kutoka kuita Kenya Police Force, tuseme sasa hii ni huduma ya polisi, National Police Service, kwamba wako pale kwa minajili ya kutoa huduma kwa mwananchi. Na mwananchi pia naye ni lazima awe tayari kushirikiana na maafisa wa polisi kuhakikisha hali yetu ya usalama. Manake maafisa wa polisi ni wachache, sisi ni wengi. Na kwa kimombo habari ambazo zinatoka kwa mwananchi kwa kupeleka kwa polisi ya kuweza kukabiliana na uhalifu tunaita popular intelligence. Manake wahalifu wanaishi na sisi, na ni wazi kwamba sisi tumejaribu kama taifa tukaleta ile tunaita community policing, hiyo ilifeli. Manake wananchi bado tu hawako tayari kufanya kazi na maafisa wa polisi. Baada ya lile shambulizi la Westgate, tukasema sasa tuanzishe mfumo mpya wa manyumba 10. Mfumo huo pia umedidimia. Manake hali ni ile ile kwamba wananchi hawako tayari kufanya kazi na maafisa wa polisi. Kwangu ni kusema ni lazima tuwe na ushirikiano baina ya vikundi hivi viwili, ndiposa sisi tuweze kukabiliana na uhalifu ndani ya taifa la Kenya. Lakini ikiwa ni kwamba tu tutaongojea jambo litokee kisha tuambiwe tutapewa milioni 60 ndio tuanze kung'ang'ana kutoa habari kwa polisi, basi tutakuwa tunajishinda sisi wenyewe. Maanake tutazidi kuwa katika hali ambayo itakuwa ni teta kiusalama. Kesho ni mimi, kesho ni wewe, ilhali wale wahalifu tunawajua, na tukitoa habari kwa polisi, polisi wanaweza kuwakamata. Na pia polisi kwa upande wao, habari zikitolewa, chukueni zile habari kwa njia ya siri. Si kwamba wananchi wanaogopa kwamba wanahofu nikitoa hizi habari kesho yule ofisa wa polisi, kwa sababu ya huo ugonjwa ambao tulisema ufisadi, ataenda kwa mshukiwa na amwambia habari hizi nilipewa na Gladys, na kwamba wewe utakuwa unahatarisha maisha yako. Hapo ndipo tatizo liopo baina ya wananchi na vitengo vya usalama. Inakuwa ni vigumu wananchi kutoa habari kwa maafisa wa usalama.
Naam. George, wiki jana waziri mkuu wa masuala ya kigeni katika taifa la Marekani Antony Blinken alikuwa katika taifa la Kenya, na mojawapo ya masuala aliyozungumzia ni wito wa kupunguzwa ama kumalizwa kabisa kwa masuala ya dhulma zinazotoka kwa maafisa wa polisi hadi kwa raia. Lakini swala lililopo ni kwamba visa pengine hata shirika ama tume ya IPOA bado inazidi kuchunguza masuala ya dhulma za kutumia nguvu kupita kiasi kutoka kwa maafisa wa polisi. Pengine visa hivi vinaweza kukabiliwa vipi ama hali hiyo tunaweza tukaimaliza vipi?
Hali hiyo Gladys, njia ambayo tunaweza kabiliana nayo ni kuhamasisha maafisa wa polisi, na ndio maana nakwambia tulikuwa kuna police force, sasa ni huduma, kwamba tuhamasishe maafisa wa polisi ya kwamba kuna sheria na tuache sheria ichukue mkondo wake. Manake mara nyingi sana unapata kwamba maafisa wa polisi wanamkamata mtu, wanatumia nguvu kupita kiasi, Ilhali huyu ni mwananchi ambaye analipa ushuru na anastahili kupatiwa kufikishwa mahakamani ikiwa ametuhumiwa kwa chochote kile.
Naam.
Ni lazima uchunguzi ufanywe na aweze kukamatwa na kufunguliwa mashtaka mahakamani kama vile katiba yetu ambavyo inavyosema. Lakini hali iliyoko ni kwamba maafisa wa polisi hawana hamasisho ya kwamba jinsi ya kutekeleza wajibu wenu ni lazima mfuate sheria. Na katika polisi tuko na ile inaitwa Police Act ambayo inatoa mwongozo kwa afisa yeyote ya polisi jinsi anavyopasa kutekeleza wajibu wake. Na katika sheria ya Kenya pia kuna kipengee maalum ambacho kinawaangazia maafisa wa polisi jinsi wanafaa kutekeleza wajibu wao wakati wanakabiliana na uhalifu. Hiyo iko katika sheria ambayo tunaita the CPC, Criminal Procedure Code, ambapo kuna kipengee maalum ambacho kinahusisha maafisa wa polisi na jinsi wanavyofaa kumkamata mtu, kufanya upelelezi na kumfungulia mashtaka mbele ya mahakama. Kwa hivyo
Kwa nini pengine tangia sura ya maafisa wa polisi kubadilishwa, visa hivyo bado tunazidi kuvishuhudia?
manake tumezungumzia tu kwamba tumeweka kwa karatasi, tumeweka katika katiba, lakini kule kuhakikisha kwamba maafisa wa polisi wanafuata yale masharti na ule mwongozo ambao umetolewa, hatujafika pale. Na yote ambao wamefeli ni makomanda wa polisi, na tusipokabiliana na hawa makomanda wawajibike, lazima tuwaite tuwaambie kwamba ni lazima muwajibike, ni lazima mfuate sheria wakati mnatekeleza wajibu wenu. Tusipokuwa kuna huo uwajibikaji kwa makamanda wa polisi, basi askari hapa chini watazidi tu kufanya mambo ambayo ni kinyume na sheria. Uwajibikaji haupo katika huduma. Mimi mwenyewe nilihudumu, nikawa mwalimu katika chuo cha mafunzo cha GSU na ninafahamu mambo yote ambayo yanaendelea pale. Tusipokuwa kuna uwajibikaji, tusipokabiliana na tatizo la ufisadi katika huduma ya polisi, basi mambo yatakuwa ni yale yale tu, miaka nenda miaka rudi. Tumelete huduma ya IPOA. Hivi karibuni nilizungumza na mwenyekiti na akaniambia kwamba wao wamezipeleka faili zaidi ya 200 kuhusiana na hizi tuhuma za kutumia nguvu kupita kiasi na maafisa wa polisi, lakini zile faili bado ziko kwa ofisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka, hazijachukuliwa hatua. Na ikiwa sura itakuwa ni hiyo, basi ni kuonyesha polisi ya kwamba mnaweza vunja sheria na hakuna hatua yoyote ambayo itachukuliwa. Kwa hivyo IPOA tuliiweka pale mwaka 2010 kuhakikisha kwamba wao wanaangazia utendaji kazi wa maafisa wa polisi. Lakini mpaka hivi sasa, ingawa wamejaribu kwa kiasi fulani, bado kuna vuta ni kuvute baina ya utendaji kazi wa IPOA na ule usimamizi wa huduma ya polisi.
Pale unapozungumzia shirika ama tume ya IPOA, unafahamu kwamba kuna visa ambavyo vimejitokeza vya malalamishi ambavyo vimetolewa kwenye tume hiyo, na kama unavyoarifu ni kwamba kesi ambazo zimetatuliwa kutokana na lalama ambazo zimefikishwa kwenye tume hiyo ni kidogo mno. Kuna pengine ule uwezekano kwamba maafisa wa polisi huwasaidia wenzao, iwe ile ya leo ni mimi kesho ni wewe, katika pengine kuficha masala ambao tutasema vipi, ushahidi ambao ni mwafaka katika pengine kuhakikisha kwamba kesi fulani imesikilizwa na kuamuliwa, na pengine yule ambaye amepata visa vya dhulma ama pengine mauaji zaidi kutoka kwa maafisa polisi, familia zinapata haki. Kwa nini hizo kesi hatuzisikii zikisonga kutoka mwanzo hadi mwisho, zinalegea legea na pengine hata faili kupotea?
Kwa kweli kuna ule undugu katika huduma ya kwamba mimi nafanya na hudumu na wewe, umepatikana na huu mkasa, basi tutakuficha ficha. Manake kuna katika huduma ya polisi kuna ile tunaita idara ya masuala ya ndani, internal affairs, ambayo pia kando na IPOA inahusika katika kupeleleza masuala kama haya, malalamishi kutoka kwa wananchi. Na utapata kwamba wale ambao wako katika idara hiyo ni maafisa wa polisi, na kwamba itakuwa ni rahisi wao kuweza kuficha. Na ndio manake tukasema tuwe na tume huru ambayo haihusiani vyovyote na huduma ya polisi, ambao watakuwa wakifanya upelelezi wao kando na kisha kutoa zile recommendation zao ili hatua iweze kuchukuliwa. Lakini kumbuka IPOA yenyewe haina uwezo ya kufungua mashtaka. Tumeilemaza, ni kama vile EACC. Tumeilemaza hizi tume. Maanake kwamba ni lazima pia wafanye uchunguzi wao na zile habari wakishazitoa wawarudishie wale wale polisi wenyewe ili kuweza kufungulia wenzao mashtaka. Waona hapo kikatiba kidogo hatukufanya jambo ambalo linatusaidia sisi. Na ndio unasikia kwamba ukiwauliza wale maafisa wa IPOA wanakuambia sisi tulifanya uchunguzi, tumetoa recommendation zetu, hizi faili ziko kwa DPP, ambapo Mkurugenzi mkuu ndiye anatakana afungue mashtaka, lakini wale wa kuwakamata ni wale wale maafisa wa polisi. Je, itawezekana? Imekuwa ni vigumu. Hivi karibuni wakati tulianza hili tatizo la COVID, tuliona wazi katika runinga zetu maafisa wa polisi wakitumia nguvu kupita kiasi kukabiliana na wale watu ambao walikuwa wamekiuka yale masharti ya COVID. Lakini mpaka hivi sasa, mwaka nenda, umesikia kwamba kuna afisa yote ambaye alionekana kwenye runinga amechukuliwa hatua? Bado. Na hilo ndio jambo ambalo linachangia uhasama ambao tunao baina ya wananchi na maafisa wa polisi. Manake kama kwamba ukilalamika kuhusu afisa wa polisi na una haki wewe, hatua zinachukuliwa, basi tutakuwa tunaziba huo mwanya. Tunaona kwamba hawa tuko pamoja na sote tunashirikiana kuhakikisha usalama wa taifa.
Naam.
Lakini hali ilivyo hivi sasa inakuwa ni vigumu sana mwananchi kwenda katika ofisi ya polisi ama kituo cha polisi na kutoa habari kuhusiana na uhalifu wote ambao unaendelea.
Naam.
Na Gladys, bila uongo, tusipokabiliana na hilo, basi hali itakuwa ni hii hii tu ambayo tunaishuhudia hivi sasa.
Tutakuwa tunaendelea na mahojiano haya George, kuhusiana na masuala ya usalama. Hoja nzito hapa mtazamaji zinazidi kutolewa kuhusiana na usalama wa nchi ya Kenya, ila tukirejea studioni tunakuwa tunazungumzia masuala ya usalama hapa nchini. Na George, pengine tukiendelea kuangazia haya masuala ya usalama, visa vya utekaji nyara ni swala jingine ambalo Wakenya wanakabiliana nalo, kwamba hata baada ya shinikizo pengine hata kutoka kwa makundi ambayo sio ya kiserikali, visa vya utekaji nyara vinazidi kushuhudiwa. Pengine tatizo liko wapi?
Nafikiri kuna utekaji nyara ambao unatekelezwa mara mbili. Kuna ule utekaji nyara wa kihalifu ambao wahalifu wanakuteka nyara wewe ili watu wako waweze kutoa pesa ili wakuachilie.
Naam.
Na saizi kuna lawama kwamba kuna utekaji nyara ambao unafanywa na maafisa wa usalama. Hili ni jambo ambalo kidogo linaleta wasiwasi, manake kwamba sheria zipo na lazima tuzingatie sheria wakati tunatekeleza wajibu. Na ikiwa kwamba uchunguzi utafanywa na ionekane kwamba maafisa wa usalama wanahusika, basi hii itakuwa ni hatari kwangu mimi kama mwananchi wa kawaida na pia kwa taifa nzima kwa ujumla. Na hilo ndio manake yule waziri wa Marekani alipokuja hapa alilizungumzia hilo swala kwa kina.
Naam.
Manake ni lazima tutii sheria ama tufuate sheria kwa vitu, mbinu zozote ambazo mambo yote ambayo tunafanya, na kwamba inachukuliwa hiyo ndio mbinu ya kuweza kukabiliana na ugaidi, inaonyesha wazi ya kwamba tumeshindwa kukabiliana na ugaidi. Manake inakuwa ni watu watekwe nyara, familia zinalalamika, linasema kwamba watu ambao waliteka nyara mtu wetu tunafahamu ni maafisa wa polisi, ili hali hatua hazichukuliwi. Je, kama taifa tumekubali ya kwamba hiyo ndio mbinu ya pekee ambayo tunayo ya kuweza kukabiliana na ugaidi? Nami sikubali na hilo, sikubaliani na hilo. Manake kuna njia nyingi sana za kuweza kukabiliana na ugaidi, na njia ambazo nimezungumzia hapa, nimesema ya kwamba tuwe na ushirikiano na raia, tujaribu kuzuia silaha kuvuka mipaka na kuingia ndani ya Kenya. Kwa hivyo mbinu ni nyingi ambazo tunaweza tumia, lakini isiwe ni kwamba tunaruhusu kuvunjwa kwa sheria tukisema ya kwamba tunalinda usalama wa taifa. Hiyo ni hatari, manake itakuwa ni kwamba hawa wakiwa na huo uzoefu wa kutumia hiyo mbinu, wakati tutakuwa tumemaliza na hii tatizo moja, basi hizo mbinu watazitumia kwingine na itakuwa ni hatari kwa mwananchi.
Naam, George, wakati mwingine unapata kwamba kabla ya shughuli kama hiyo kujitokeleza, unapata kwamba pengine nimetumiwa jumbe za kutishia hapa na pale, na unapata kwamba pengine baadhi ya Wakenya wanahofia kuripoti kwamba pengine huenda nikaripoti kwa maafisa wa polisi, na ilhali hao maafisa wa polisi kwa njia moja ama nyingine wanashirikiana na wahalifu. Pengine swala kama hilo.
Kwa kweli Gladys, hilo tatizo la ushirikiano wa polisi na wahalifu ni jambo ambalo limezungumziwa, limeangaziwa pakubwa. Na ndio maanake unapata kwamba wakati tulikuja na ile katiba ya 2010 tukasema maafisa wa polisi mpaka wafanyiwe ile tunaita vetting ili kutoa zile mbegu mbaya. Na tatizo ambalo tunalo, tukirudi nyuma, je, mvua ilianza kutunyea wapi? Wakati tulianza kuandika maafisa wa polisi kiholela, ikawa ni kwamba tunasema tunaajiri maafisa wa polisi 10,000. Ikawa ni mwanya wa wale ambao wamepewa huo wadhifa ya kufanya recruitment kuajiri maafisa wa polisi, ikawa ni mwanya wa kujitengenezea pesa. Ikawa ni kwamba unahongana wewe, ya? Ufisadi ukaingia katika kule kuajiri maafisa wa polisi, na ukapata kwamba kuna watu ambao ni mbegu mbaya ambazo hivi sasa Zimeingia katika huduma, na je, tutazitoa vipi? Hapo ndipo tatizo. Wahalifu wameingia katika huduma, wahalifu wameingia katika huduma ya magereza, ndio wanawezesha mambo kama ambayo yalitokea kule Kamiti vijuzi kufanyika. Kwa hivyo hii yote ni lazima tuangazie, je, ni nani ambaye tunamwajiri kuingia katika huduma ya polisi?
Ndivyo hivyo mtazamaji, basi umemsikia anasema kwamba ni nani tunayemwajiri katika idara ya maafisa wa polisi. Ni swali ambalo tunafaa kujiuliza, na zaidi ni kulainisha masala ya utoaji wa usalama katika taifa la Kenya. Asante sana George Musamali kwa kukubali tu kuzungumza nasi kuhusiana na masala haya, na asante sana kwa kauli zako. Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha taarifa na kitengo cha Tamrini kwa leo. Nasema asante sana kwa utazamaji wako. Mimi naitwa Gladys Mungai. Studioni tumekuwa na mtaalamu wa masuala ya usalama anafahamika kama George Musamali. Tutakuwa tunaangazia taarifa hizi baadaye, siku za hapo baadaye, lakini kwa sasa nakuacha na mwenzangu Betty Kiptum kwenye kitengo chetu cha Lunchtime News akufahamishe kulikoni. Asante sana kwa kutazama, tukutane tena mwendo wa saa 10 alasiri kwenye taarifa zetu za Kurunzi Mashinani. Endelea kutazama.